Haleluya.
Hallelujah.
Hii nyingine haipo kwenye mahubiri naoenda kuhubiri. Lakini nasikia niseme tu kama katika sio kama katika nafasi yangu ya uchungaji.
I speak this, but it's not what I'm about to preach.
Mwambie jirani yako, hii pastor anazungumza.
Tell your neighbor, this is what pastor is speaking.
Kuna binti ametoa ushuhuda hapa.
Someone testified, a young lady
Anasema alikaa bila kazi
said she'd been unemployed for a long time.
kwa muda mrefu. Wangapi wanakumbuka? Sikaongea muda uliopita.
How many remember she just spoke a while ago?
Sikaongea muda uliopita.
She spoke a while ago.
Hajaongea muda mrefu.
Not too long from now.
Lakini wakati nimekaa hapo nikawaza tu.
And I thought to myself,
Aliamua kutoka kwao.
She decided to leave her home to seek a volunteering job.
Akaenda kutafuta kazi ya kujitolea. Alafu later on,
And later on,
baadaye akaendelea kumwomba Mungu.
she continued to seek God, and God gave her a job.
Na Mungu kampa kazi. Most of the people here
Watu wengi hapa,
hamjiongezi kwenye kutafuta.
you do not go beyond the ordinary in seeking.
Nisikuzungumza, nasema most of the people
Watu wengi.
katika ulimwengu huu wa utandawazi.
In this world of technology and globalization, innovation,
Ni bora utafute juani alafu AC kufuate.
it's better to go and seek in heat and then the air conditioning to follow later.
Hii naongea tu nikuseme, huu sio ujumbe wangu wa leo wa mahubiri, naenda kukuhubiria muda si mrefu.
I'm saying this to scold you. This is not what I'm about to preach today.
Lakini mimi ninajiuliza, wewe kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
How much do you make a day? I wonder.
Mwisho wa mwezi unaingiza shilingi ngapi?
How much do you make at the end of the month?
Hauingizi hata 100.
You don't even make a cent.
Alafu unasubiria white collar job.
And you're waiting.
Inaitwa nini ile? Tulifundishwa kwenye historia, white collar, kazi ya kuvaa tai.
Ajira za maofisini, ajira za kuvaa tai.
Unasubiria na wewe uingie ofisini washe AC.
You're waiting to enter an office in air conditioning.
You are a young person.
Wewe ni kijana mdogo.
Una uwezo wa kujituma.
You have the ability to work hard.
Watu kila siku wanajenga nchi hii. Kwenye huu mji kila siku watu wanajenga.
There are people building the nation every day.
Usipofanya kazi kanisa litapata sadaka.
If you don't work, the church will not get offerings.
Lakini pia utakuwa unajikosea wewe mwenyewe.
But you're also wronging yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Narudia tena, AC, kazi ya AC waga inamfuataga mtu baada ya kuitafuta.
An air-conditioned job will come to you naturally after you seek earnestly.
Amka alfajiri na mapema, mshukuru Mungu.
Wake up at dawn and thank God.
Chukua makaratasi yako uliyotafuta shule.
And take your certificates.
Nenda mtaani.
Go out into the street.
Nenda mtaani.
Go out into the street.
Nenda mtaani.
Go out into the street.
Kuna siku niko barabarani, nikamwona mtu anauza tissues.
One day I was on the road and I saw someone selling tissues.
Alafu mimi nilikuwa nataka nipate fresh air, kwa hiyo nikawa naongea na simu.
And I wanted fresh air, so I was on the phone.
Kwa hiyo kwenye kuongea na simu nikaongea Kiingereza na yule mtu nilikuwa naongea naye alikuwa anaongea Kizungu.
I spoke English while I was on the phone.
Yule muuzaji na yeye akaja akaniunganishia kwa Kizungu.
That seller also came and spoke in English.
Nikamwambia, wewe umesoma?
And I told him, you went to school.
Sawa, kwa sababu hapo nimetoka kanisani, nimeombea watu karibia 30, wananiambia pastor niombee sina kazi.
I've prayed for over 30 people at church. They were looking for jobs.
Akaniambia mimi ni undergraduate, kabidi nipaki gari pembeni.
I said, I'm a graduate person.
Nikaanza kumuuliza, sikuwa na mpango wa kununua tishu.
I parked my car aside and began to speak to him.
Nikamwanza kumuuliza, akaniambia niliamua kujiongeza.
And I began to ask. And he said, I decided to go beyond the ordinary.
Nikamtafutia connection ya kazi.
And I gave him a job connection.
Mimi simjui.
I do not know him.
Maisha hayatakuhurumia hata siku moja.
Life will never have pity on you.
Halafu mkiaminika kwenye kazi na wewe aminika.
And when you've been trusted at work, also be trustworthy.
Mnatupiga sana shoti makazini huko.
Do not be untrustworthy.
Na mimi unajua kuna sawa mtu unashindwa kujifeel proud kwamba I'm a pastor. Sasa mtu mmoja ngauta na change anasema, bwana, mimi pale church nilipewa watu 7. Wote wamenipiga shoti, wameniibia.
Someone once told me at church I was given 7 people and they were all unfaithful.
Kwenye hii dunia, narudia tena kutoka ndani ya moyo wangu, kuna heshima ya kutafuta njia na kuna heshima ya matokeo kupatikanika ndani ya hiyo njia.
I repeat again, there is honor in seeking a way and a solution being found and working hard.
Narudia tena, tukafanye kazi.
Let us work.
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 Mgeukie jirani yako, nenda kafanye kazi.
Tell your neighbor, go and work.
Hata kama umekaa na mume wako ndo kila siku analala ndani haendi kufanya kazi, mgeukie mwambie hii ni sauti ya mchungaji, sikunyanyasi, kafanye kazi.
If you're sitting with your husband, tell your husband, this is the voice of the man of God.
Unajua siku hizi unaambiwa mimi mume wangu hataki kufanya kazi. Yaani namwamsha aende, anyanyuki, namtafutia paka kazi.
People say my husband can't work.
Na mimi najiuliza hivi kweli huyu naye ni namna gani?
People complain their husbands stay in bed and don't want to work.
Sasa kama umekaa na mume wako ni mvivu.
If your husband is lazy,
Principle ya kuishi kwenye ndoa duniani, nisiende huko, sio ujumbe wangu.
I will not go into the subject of marriage today.
Ilikuwa ni ya ziada, nasema tukafanye nini?
Let us work. That is my point.
Nanyi wazazi, ni kweli wewe ulimzaa kwa uchungu, lakini huyo mtu unakaa naye na miaka 30 humo ndani kila siku.
And you parents, how can you keep a 30-year-old child in your house?
Ngai. Narudia tena, kanisa, tufanye kazi.
I repeat, let us work.
Kanisa linahitaji sadaka.
The church needs offerings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nilipenda ushuhuda wake.
I loved the testimony.
Mtafute Mungu, katafute kazi.
Seek God and seek a job.
Nimesema vitu vingapi?
I said, how many things?
Mtafute Mungu, tafuta kazi na ukiaminika.
Seek God Seek a job. And if you're trustworthy,
Mgeukie jirani yako, ukiaminika.
If you're trustworthy,
Ah, hiyo haikuwa ujumbe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina ambayo tulikuwa nayo. Wangapi wamebarikiwa na semina ya agano?
We thank God for the seminar that we had.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Wangapi wamebarikiwa na semina ya agano?
How many people were blessed with the seminar?
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
God bless you, man of God.
Baba, tunashukuru kwa ajili ya semina hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Thank you for the seminar.
Mungu abariki praise and worship.
God bless the praise and worship.
Second King
Wafalme wa Pili, Chapter 3.
sura ya 3. Ni Wafalme wa Kwanza
First Kings.
sura ya 3. Ni Wafalme wa Kwanza sura ya 3
First Kings chapter 3,
mstari wa 16 mpaka 27.
verse 16 To 27.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3:16. Neno la Mungu linasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlilia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu bavuni pangu, mimi mjakazi wako nilikuwa usingizini, amemweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe alikuwa amekufa, akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi, ili nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, si hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema si hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakamletea upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyo wake ulimwonea mtoto wake huruma, akasema, E bwana wangu, mpe mtoto huyu aliye hai, wala usimue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanyaye hukumu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I won't take much of your time,
Sitachukua muda wako mrefu.
but I believe utabarikiwa.
Ninaamini you will be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nikiwa nahubiri, if you can cry before the Lord, cry before the Lord.
As I preach, kama ukiweza kulia mbele za Mungu basi lia.
Ukiweza kugalagala garagara, ukiweza kupiga kelele, piga kelele.
If you have to grovel, just grovel. If you have to shout, shout.
Kila mtu ashinde mechi zake.
May everyone fight their own battle.
Mwambie jirani yako, kila mtu ashinde mechi zake.
Tell your neighbor, may everyone win their own match.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote neno la Mungu linasimama kwenye maisha yetu.
Praise Lord Jesus. Because the word of God will always stand in our lives.
Neno is everything.
The word of God is everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mstari wa 21.
Verse 21.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa.
My message is very simple.
Ujumbe wangu ni mwepesi.
This is not my life. That is my message today.
Haya sio maisha yangu. Huu ni ujumbe wangu kwako leo.
This is not my life.
Haya sio maisha yangu.
Mwambie jirani yako, mpe high five, mwambie this is not my life.
High five your neighbor, mwambie jirani yako haya sio maisha yangu.
Hata kama unaona nimefika somewhere, but this is not my life.
Haya si maisha yangu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka umwambie tena jirani yako kwamba this is not my life.
Tell your neighbor, haya sio maisha yangu.
Mwambie this is not my life.
Mwambie haya sio maisha yangu.
Mwambie jirani yako this is not my life.
Tell your neighbor, haya sio maisha yangu.
Mwambie jirani yako this is not my life.
Tell your neighbor, haya sio maisha yangu.
Nisomee Wakorinto wa kwanza 6:14. Let me read so quick, nisome kwa haraka.
First
Wakorinto wa kwanza 6:14.
Corinthians 6:14.
Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Naye Mungu alimfufua Bwana na tena atatufufua sisi kwa uweza wake. My message asubuhi ya leo, Jumapili ya leo is very clear.
Ujumbe wangu ni huu.
This is not my life.
Haya sio maisha yangu.
Haya si maisha yangu.
This is not your life.
There is no any changes in your life
Hakuna mabadiliko yoyote kwenye maisha yako.
kama usipofika mahali ukasema this is not my life.
If you don't reach a point and say haya sio maisha yangu.
You cannot go far. Huwezi kwenda mbali kama usipofika mahali ukasema this is not my level.
Huwezi kwenda mbali ukifika mahali ukisema hii sio kiwango changu.
Unaweza ukawa you still believe on the Lord, bado unamwamini Mungu,
You can still believe in the Lord,
lakini bado ukakaa kwenye maisha yale yale
but you still be in the same kind of life
until you decide
mpaka uamue
kwamba this is not my life.
kwamba haya sio maisha yangu.
I'm here today in the mighty name of Jesus
Niko hapa kwa jina la Yesu Kristo
to uplift your life na kukwambia ya kwamba hayo sio maisha yako.
kuinua maisha yako and to tell you that this is not your life.
You are bigger than you are. Wewe ni mkubwa kuliko jinsi unavyojiangalia.
Wewe ni, you are greater than you are.
You are so powerful kuliko jinsi watu wanavyokutazama.
Wewe una nguvu kuliko watu wanavyokutazama.
Kuna saa lazima uangalie wardrobe yako, uangalie kabati lako la nguo, useme this is not mine, this is not mine.
Angalia kabati lako na seme hii sio vya kwangu, haya sio maisha yangu.
Kuna saa lazima uangalie uwanja unaopaka, useme uwanja kama mkaa, this is not my life.
Look at your makeup and let's say this is not my life. Haya sio maisha yangu.
Kuna saa lazima uangalie lipstick yako, unasema hii lipstick ambayo haifiki jioni, this is not my life.
Look at your makeup and say haya sio maisha yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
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 Nilipookoka nikaenda kanisani, nikaelewa siri ya kubarikiwa is until you give, ni mpaka utoe sadaka.
When I was saved and went to church and found the secret of being blessed, mpaka utoe, until you give an offering.
Nikasema sasa haya mambo ya kuomba hela kila siku nyumbani, alafu napewa hiyo hiyo nauli, nakaa Tabata na sali Mbezi Beach.
And I said, no matter of asking for money and then being given fare, I live in Tabata and pray at Mbezi.
Nikasema this is not my life.
Nikasema haya sio maisha yangu.
Ikabidi nitafute maduka mawili ya dawa, alafu nimwambie just believe on me, nitakuwa naenda kukununulia dawa kwenye siku za kwenda kununua dawa mjini.
And then I found two pharmacies. And I told them, believe me, I will be buying medicine for you.
Nikamwambia nipeleke na kununua dawa, mimi unipe tu posho yangu, alafu wewe huyo muuzaji utashughulika naye.
And I said, when I go buy medicine, just pay me my wage. And the seller, you will deal with them.
Mmoja akaniambia sawa, let us start.
One person said, tuanze.
Kwa hiyo nikaanza kuwa natoa sadaka zangu mwenyewe, lakini akinipa ile posho ninasema this is not my life, haya sio maisha yangu, lakini wacha ni invest, niwekeze mbele za uso wa Mungu.
So I began to give my own offering. So when they gave me my wage, nikasema haya sio maisha yangu. This is not my life. But I have to invest before the Lord.
Nikawa naamka asubuhi, ninaenda machinjioni kununua nyama, ninapeleka kwa wanaouza nyama, wananilipa kwa siku, lakini nikiwakabidhi moyoni nasemaje?
I woke up in the morning and I went to buy meat. And I took it to the butchers. They would pay me per day.
This is not my life.
Nilikuwa nikisema haya sio maisha yangu.
Ah, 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 ah.
Today when I'm going back home, lazima nipaki gari niwasalimie. Wao bado wanauza nyama, lakini mimi walinitumikisha one day.
As I go home, I must greet them.
Let me tell you something today.
Acha nikwambie kitu.
Any rich person, yoyote aliyestawi kwenye maisha, lazima kuna siku alijiangalia akasema, this is not my life.
Mtu yoyote tajiri, anyone who has succeeded, there was a time they said to themselves, akasema, haya sio maisha yangu.
Haya sio maisha yangu.
This is not my life.
Haya sio maisha yangu.
This is not my life.
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Are we in agreement? Are we in agreement?
Tunakubaliana. Tunakubaliana.
Unaweza ukawa umechoka, lakini hujafika mahali ukasema, this is not my food.
You may be tired, but you have not reached a point and said, haya si, hiki sio chakula changu.
Hallelujah.
Praise Lord Jesus.
Hallelujah.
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 One day
Siku moja,
rich man akaniamini kwenye kitu fulani.
a rich man trusted me with something.
Na mimi na njaa sasa, nikashangaa mbona huyu ananitembeza siku nzima hata hatuli chakula.
And I told myself, why is he making me walk all day and we are not eating?
Sasa kumwambia na njaa naogopa.
I was afraid to tell him I was famished.
When you are looking for something, don't ask a lot.
Ukiwa unatafuta usiombe sana.
Usiulize sana.
Do not ask a lot of questions.
Follow the instruction.
Fuata maelekezo.
Jioni akaniambia, nilisahau kabisa kula.
In the evening, he told me, I forgot to eat.
Nikasema, laiti ungejua.
And I laughed and I said, if only you knew.
Laiti ungejua.
If only you knew.
Tukaenda kwenye hoteli, akaagizia matunda na kahawa.
And we went to a hotel. And he orders fruits and coffee.
Sasa nikasema mimi niagizie vingi na nini na nini.
And I said, how can I order more?
Nikasema tu wacha na mimi nile kama alichoagizia yeye. Nikasema kama bosi alivyoagiza.
And I said, I'll eat the same.
Lakini nikiwa nakula nasema this is my life.
But as I was eating, I said, haya sio maisha yangu.
Kama mtu anaweza kasahau kula na mzigo upo, akaniambia tu kuwa huru agiza. Nikasema let me follow the instruction. He's the boss. Yeye ndo ambaye analipa.
Nikasema ngoja nifuate maelekezo.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Nikasema Father, I declare, na mimi nikifika level yake, I won't eat much.
And I declared, when I reach his level, sitakula sana. Hallelujah.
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 Hallelujah. Let me tell you something.
Hallelujah.
Mungu anaweza akakufungua macho yako ukaona kitu.
Acha nikwambie kitu.
Ni anakuambia ya kwamba
God can open your eyes and tell you something.
maisha unayoishi sio ya kwako.
And he may tell you, this is not your life.
Mfanano wako ni huyu hapa.
This person is your example.
Ni huyu hapa.
This is your example.
Ni huyu hapa.
This is your example.
Ni huyu hapa.
This is your example.
Hivi unajua most of the people they are rich.
Na watu wengi ni matajiri.
Kufuata milo mitatu ni kazi.
It's hard for them to eat 3 times a day.
Tuendelee, tuendelee. Sasa my message is very simple. This is not my life.
Ujumbe wangu ni kwamba haya sio maisha yako.
Kulikuwa na mwanamke mmoja
And one woman,
anaishi maisha ambayo ni yana vurugu.
and she lives a chaotic life.
Na huyu mwanamke alikuwa anaishi maisha yenye vurugu,
And this woman was living a very chaotic life.
yeye na mwenzake wakafanikiwa kupata watoto.
And then they had children with her partner.
Walifanikiwa kupata watoto.
They had children with her partner.
Walifanikiwa kupata watoto.
They succeeded in getting children.
Walifanikiwa kupata watoto.
They had children.
Unajua unatakiwa uishi kesho yako leo.
You must live your tomorrow today.
Unatakiwa uishi kesho yako leo.
You must live your tomorrow today.
Kabla hujaishi kesho, lazima uishi leo.
Before you live your tomorrow, you must live today.
Na kinachoonyesha kesho yako unavyoishi leo is on how you behave.
And what reveals that you are living your tomorrow today ni jinsi unavyoenenda.
Tabia ulionayo inaonyesha kabisa namna ambavyo unatakiwa uishi kesho.
Your character shows how you should live tomorrow.
Hakunaga kesho ya surprise.
There is no surprise tomorrow.
Surprise ni namna inavyotokea.
A surprise is as it happens.
Lakini Mungu huhakikisha anakutengeneza sawa sawa na maisha anayotaka uweze kuishi.
But God ensures He builds you in accordance with the life He wants you to live.
Kwa hiyo palikuwepo na wanawake wawili, ulikuwa ukiwaangalia wakitoka kila siku wakienda kwenye biashara ambayo wanaifanya, ungeweza kuwaweka kwenye kipimo kimoja,
So there were two women. If you looked at them every day, when they went to their business, you would place them in the same level.
ungeweza ukawahukumu katika hali moja ya maisha, lakini kila mtu alikuwa na uwezo wa tofauti.
You would think they have the same life status, but each one was different.
Kila mtu alikuwa na uwezo wa tofauti.
Each one had a different ability.
Mnaweza mkawa mmekaa kanisani hapo wote mnapiga big amen, lakini kila mtu ana aina ya maisha ambayo Mungu ameyatengeneza kwenye maisha yake, ambayo Mungu anataka huyo mtu akae, huyo mtu akae, huyo mtu akae, huyo mtu akae.
So we may all be in the same church. Everyone has the custom-made life that God wants them to live, that person to live, that person to live, that person to live.
Ndio maana sisi wote tulioitwa ndani ya pendo lake, kuna ahadi ambazo Mungu ametupa.
That's why all who have been called according to his love, we have promises that God has given us.
Na nakuhakikishia katika ahadi mojawapo ambayo Mungu ametupa ni ahadi ya prosperity, ahadi ya kufanikiwa.
And one of the promises that God has given us is the promise of prosperity, a Promise of prosperity.
Ndio Biblia inasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe, sio katika mambo machache, bali katika mambo yote.
Bible says, beloved, may you succeed, not just in a few things, but in all things.
Sio katika mambo machache, bali katika mambo yote.
Not in a few things, but in all things.
Kufanikiwa katika mambo yote.
To succeed in all things.
Mungu akwambiagi ni njia gani ambayo utapita.
May God tell you the path you should take.
Anachokupa ni lile neno ya kwamba utafanikiwa kama vile roho yako inavyofanikiwa.
He will give you a word that you will succeed as your soul succeeds.
Maana yake kiwango cha mafanikio yako kinategemea na utajiri wa kiroho unaotafuta kila itwapo leo, na utajiri wa kiroho unaotafuta kila itwapo leo.
The level of your success is dependent on the wealth of your spirit and spiritual wealth that you seek.
Kwa hiyo ahadi Mungu aliyotupa ya kufanikiwa sana na kuwa wa kiroho sana.
So the promise that God has given us to be successful and to be spiritual.
Ndio maana kadri unavyokuwa wa kiroho, tunda mojawapo sio tunda mojawapo, tunda mojawapo, tofautisha wajibu wako na matokeo.
That's why the more you're spiritual, one of the fruits, one of the fruits, differentiate your obligation and the result.
Fasting ni wajibu wako, kuomba ni wajibu wako, lakini mark evidence mojawapo, evidence mojawapo, uthibitisho mojawapo, uthibitisho mojawapo ni mafanikio na kuwa na afya njema ni mafanikio.
It's your obligation to pray and to fast. But mark one evidence, one of the evidences, one of the evidences, one of the evidences is success and great health. Success
Huo ni uthibitisho mojawapo ya kwamba upo kwenye pendo la Mungu aliye hai.
is one of the evidences that you are in the love of the living God.
I declare today in the mighty name of Jesus Christ, ndani ya miezi miwili iliyobakia, Yehova akakufanikishe, Yehova akakufanikishe.
Natamka leo.
Natamka siku hii ya leo, ndani ya miezi miwili iliyobakia, wacha Yehova akakufanikishe, wacha Yehova akakufanikishe, wacha Yehova akakufanikishe, wacha Yehova akakufanikishe, kwa sababu that is not your life.
Hayo sio maisha yako.
Hayo sio maisha yako.
Hayo sio maisha yako.
Maisha yako ni kufanikiwa kila unapokanyaga. Kungekuwa hakuna mafanikio pale tunapokanyaga, wachawi wasingekuwa wanafuata hatua zetu. I declare today, hatua zako zikaongozwe na Bwana. Raia wa mbinguni mnanielewa? Raia wa mbinguni mnanielewa? Ninatamka siku hii ya leo, hatua zako zikaongozwe na Yehova, hatua zako zikaongozwe na Bwana. Mpenzi, mimi nimekuombea sana, ufanikiwe sana katika mambo yako yote, sio katika mambo machache, katika mambo yako yote, katika mambo yako yote. Ninapohubiri hivi, angalia kiwango ulicho nacho, afu mwambie Mungu, this is not my life. Nikafanikiwe zaidi ya nilivyo, nikafanikiwe zaidi ya nilivyo, nikakanyage zaidi ya nilivyo. Kutoka hapa mpaka mwisho, mpaka online, sioni wa zero hapa, sioni wa sifuri hapa. Nimetumwa kwa nafasi ya kikuhani leo nikwambia ya kwamba prosperity inaenda kuwa uthibitisho ya kwamba you have God in the mighty name of Jesus. Haijalishi umekuja una wingi wa madeni, mimi nimetumwa nikwambia hivi, una haki ya kufanikiwa, una haki ya kufanikiwa. Nani aliyesema huwezi kufanikiwa? Nani aliyesema utakaa kwenye nyumba hiyo kila siku? Nani aliyesema utakuwa kwenye kiwango kimoja? Nani aliyesema? Nani awezaye kuipangua neno la Yehova? Nimetumwa na Yehova asubuhi hii ya leo, kabla tujaingia mchana, nikwambie hivi, unapoingia mchana wa leo, nuru ya Bwana haitanyamaza kwa ajili yako. Nuru ya Bwana haitanyamaza kwa ajili yako. Nuru ya Bwana haitanyamaza kwa ajili yako. Walivyomuona yule kahaba ana mtoto, walichukua ya kwamba ana uwezo wa kawaida. Let me tell you something today. Human being, they can underestimate you. Wanadamu wanaweza kuunderestimate, wakasema hauwezi kwenda kule. Mimi nasema hivi, hata kama walichukua jiwe wakalirusha, wakasema huwezi kwenda zaidi ya hilo jiwe, I'm here reality nikikwambia ya kwamba wewe utaenda zaidi ya mkono wao uliorusha. Wewe utaenda zaidi ya kipimo walichokurushia. Haijalishi shangazi zako waliapa wakasema hauwezi, haijalishi ofisini waliapa wakasema hauwezi. I'm here to change your life today. Nikwambia go far, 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 Nenda zaidi ya jana, nenda zaidi ya juzi, nenda zaidi ya jana, nenda zaidi ya jana. Ah, listen to me. Kama vile alivyokuwa ndivyo na sisi tulivyo. Yesu hakuwahi kupungukiwa na kitu. Aliwaambia wanafunzi, ninawatuma, huyu Mungu akawafanikishe, msibebe vitu vingi sana, nimeshaiandaa kesho yenu. Tukiwa pamoja kwenye Luka 22 anawaambia, je, mlipungukiwa na kitu? Na mimi nasema hii miezi miwili iliyobakia, sitapungukiwa, sitapungukiwa, hautapungukiwa, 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 hautapungukiwa. Yeye aliyetuita akatukusanya hapa Jumapili ya leo amenipa this very short message ya kwamba haya sio maisha yako, haya sio maisha yangu. Jiangalie, sema in the mighty name of Jesus, this is not my salary. Hizi sio allowance zangu, hizi sio faida nazopaswa nizitengeneze. Lazima niende zaidi, lazima niende zaidi, lazima niende zaidi, lazima niende zaidi. Na mimi nasema ndani ya miezi miwili na wiki kadhaa zilizobakia kabla sijafunga hesabu ya mwaka, na tunapoenda 2026 tutaenda mbali zaidi, tutakanyaga mbali zaidi, tutakanyaga mbali zaidi, tutaenda mbali zaidi, tutakanyaga mbali zaidi. Usiangalie umeacha nini benki, usiangalie umetoka kwenye nyumba chumba kimoja, usiangalie wewe ni nani. Pokea hili neno, go far. Pokea hili neno, haya sio maisha yangu. Mimi nasema kuna interview zitaenda kufanyika, hata ambao wanaenda kukufanyia interview watajiuliza, hii speed imetoka wapi? Hii demand imetoka wapi? Ninakutengenezea kuhitajika mahali. I declare ukahitajike mahali. Ninatangaza ukahitajike mahali. I declare ukahitajike mahali. I have seen this God in the Bible. Nimemuona huyu Mungu kwenye maandiko. Nimemuona akibadilisha maisha ya kahaba. Huyu mwanamke alizaa mtoto na alikuwa na mwenzake katika maisha aliyokuwa nayo ya umaskini, akabadilishiwa mtoto wake, akabadilishiwa mtoto wake. I don't know kama mnanielewa. I don't know if you understand me today.
Sijui kama unanielewa leo.
The first question nikajiuliza, huyu lazima alikuwa anakaa kwenye nyumba ambayo
Swali la kwanza kujiuliza. This person must have been living in a house that was very ordinary.
ni ya kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Mpaka mwingine anaingia ndani,
Until another person enters your house
anabadilisha
and switches the child.
mtoto wake. Ina maana kiwango cha maisha aliokuwa anaishi
It means the level of the life that she was living was a very lowly life.
ni maisha ya kawaida sana. Mark this point. Alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana.
Shika hii point. She was living a very ordinary or lowly life.
Alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana.
She was living a very basic life.
Alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana.
She was living a very basic life.
Anavyoamka asubuhi, anavyoamka asubuhi, anavyoamka asubuhi,
As she woke up in the morning, as she woke up in the morning, as she woke up in the morning,
taarifa ambayo anayo ni mauti ya mtoto.
the information that she has is the death of her child.
Ni mauti ya mtoto.
Is the death of her child.
Alipokuwa anaamka asubuhi, taarifa ambayo anayo
As she woke up, the first news that she found
ni mauti ya mtoto.
was the death of a child.
Ni mauti ya mtoto.
The death of her child.
Alafu mwenzake amechukua kilicho hai,
And then her fellow took the living child,
ameachiwa kilichokufa, anaachiwa kilichokufa, anaachiwa mshahara uliokufa, anaachiwa kiwango cha maisha kilichokufa, anaachiwa afya iliyokufa.
and she was left with what was dead. She was left with what was dead. She was left with a dead salary, a life status that is dead, health that is dead.
Na mwenzake aliyebadilisha
And the one that switched it
ana confidence.
has confidence, anajiamini.
People are people.
Watu ni watu.
Mwambie jirani yako, people are people.
Mwambie, tell your neighbor, watu ni watu.
Watu ni watu. Wanakaa kwenye same compound.
They live in the same compound, uwanja sawa.
Ameenda yeye ameua mtoto wake,
She killed her child
alafu anaenda kwa mwenzake, anachukua kilicho hai, anakiweka upande wake,
and went to her fellow and took the living child and put it on her side, and put it on her side, and put it on her side.
anakiweka upande wake, anakiweka upande wake. Alafu yule mwanamke akakaa kimya.
And then that woman remained silent.
Ask yourself, Ni watu wangapi wanakuchekea?
Jiulize, How many people smile at your face?
That's my question today. That's my question today. That's my question today. Ni watu wangapi ambao wanakuchekea lakini wanahusika 100%,
How many people are laughing with you, but they are 100% involved?
wanahusika katika 100%.
They are 100% involved.
You know, tunapozungumziaga about the witch,
Tunapozungumzia mchawi,
uchawi, mchawi, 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 mchawi.
witchcraft, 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 Witchcraft.
Hata ninapozungumza muda huu, kuna watu ambao matokeo yao yamebadilishwa na wachawi.
As we speak right now, there are people whose lives have been changed by witches.
Kuna watu CV zao zilibadilishwa na wachawi.
There are people whose CVs have been changed by witches.
Ukaenda kwenye interview na ulipofika kwenye interview, kila wakikuangalia wanaona haustahili, alafu wanabadilisha matokeo yako, ndio anaonekanika na stahili.
You went to an interview, and when you arrived, every time they look at you, they see you as unworthy, and they change your results. And the other person looks worthy.
Hear me today, witches. Wachawi, mnisikilize leo in the mighty name of Jesus.
Witches, listen in the name of Jesus.
Kila matokeo mliyobadilisha kwa wana wa Mungu, leo Mungu ana intervene. Leo Mungu anaingilia kati. I know, I know, I know, I know. Kuna watu mlikuwa mna mawazo ya biashara makubwa. Ninajua kuna watu mlikuwa mna ndoto za kuwa watu wakubwa. Ninajua kuna watu mlijua tayari muda huu utakuwa una uzao. Ninajua kuna watu, kuna hatua ulikuwa ushazipiga, lakini kuna watu walikuja wakakubadilishia wakati wa usiku, wakakupa ndoto wakati wa usiku. Wakati wa usiku walibadilisha matokeo yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, with the voice of authority, kila aliyebadilishiwa matokeo, kila aliyebadilishiwa na watu wanaoitwa makata, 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 makata. Kuna watu wameachiliwa majini hapa, kuna watu wamewekewa majini hapa, kuna watu waliwekewa majini ya makata, waliwekewa majini ambayo kazi yake ni kuweka tu vurugu kila mahali ukienda ni vurugu tu zinatokea, kila mahali ukikanyaga ni uharibifu tu unatokea. I declare, hili ni tangazo nalitoa, hili ni tangazo nalitoa, hii ni breaking news kwao wachawi, hii ni breaking news kwao majini, ya kwamba kila maisha yaliyobadilishwa, kila maisha yaliyobadilishwa. Kuna watu ni maofisini, vitambulisho vilibadilika. Kuna watu ni maofisini, vitambulisho vyao vilibadilishwa. Kila ukifika wakati wako wa kuinuliwa, wanamwona mtu mwingine, wanamwona mtu mwingine, wanamwona mtu mwingine. I declare by the grace of Almighty, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, waliobadilishiwa watoto wao, waliobadilishiwa matokeo yao, waliobadilishiwa matokeo yao. Yule mwanamke akasema, huyu sio. Ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa ni asubuhi, ilikuwa ni asubuhi. It was during morning hours. Ilikuwa ni asubuhi. Mwali mwangaza ulipotoka, nuru ilipotoka, akasema huyu sio mtoto wangu. I speak right, I speak right, I speak right, I speak right. Kuna watu saba, siwezi endelea mpaka vya kwao virejeshwe, mpaka vya kwao virejeshwe. Hawa wana nyota zenye ukuhani na ufalme. Hawa wana nyota tena, hawa wamekaa chini ya kiwango kwa muda mrefu. My prayer today is very simple. Ushers, my prayer today is very simple. Nani aliyechukua mtoto wako? Nani aliyechukua matokeo yako? Nani aliyechukua matokeo yako? Nani aliyechukua matokeo yako? Nani aliyechukua maisha yako? Nani aliyechukua? Nani aliyechukua? Nani aliyechukua? My father, my father, my father, my father. Nani aliyechukua huo uwezo? Nani aliyechukua uwezo wako? That is my question. That is my question. That is my question. That is my question. Nani aliyechukua uwezo wako? Nani aliyechukua uwezo wako? Nani aliyechukua matokeo yako? Mtoto ni matokeo ya kubeba mimba miezi 9. Mtoto ni matokeo ya kubeba mimba miezi 9. Miezi 9 ameteseka, miezi 9 ameteseka, miezi 9 amehangaika. Hakuna baba wa mtoto anayeandikwa hapo, hakuna baba wa mtoto anayeelezewa hapo, anaelezewa mwanamke, Ambaye hata baba wa mtoto hamjui, ila anachokijua ni kwamba hii mimba sikuitoa, hata kama mazingira yangu ni magumu, sikuitoa hii mimba. Kuna watu mmepita mazingira magumu sana, kuna watu mmepita mazingira magumu sana, kuna watu mlipita mazingira magumu sana. Alafu kuna watu ukiwa chuo kikuu wakachukua akili yako, wakachukua akili yako, wakachukua akili yako. Kuna akili zinarejeshwa leo, kuna akili zinarejeshwa leo. Kuna watu mmepita mazingira yaliyo magumu, alafu kuna mtu ofisini akabadilisha matokeo, akachukua cheo chako, akachukua cheo chako. This is what hey, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. That is not your life. Hayo sio maisha yako, hayo sio maisha yako. Wengine mlipoingia kwenye kuwa binti, walijua ya kwamba tumbo lako la uzazi limebeba manabii, limebeba wachungaji, limebeba wakombozi, wakalichezea tumbo, wakaliharibu tumbo. Na baraka zako za uchumi ziko kwenye tumbo lako la uzazi, baraka zako ziko kwenye tumbo lako la uzazi, baraka zako, wale ambao baraka zao ziko kwenye matumbo yao ya uzazi, nimetumwa nikwambia ya kwamba this is not your life, this is not your life, that is not your life, that is not your life, that is not your life. Kuna wanawake wanne hawa wamebeba agano, wamebeba agano tena la vizazi vitatu, tena la vizazi vitatu, tena la vizazi vitatu, lakini kuna kitu kimegeuzwa, kuna kitu matokeo yamebadilishwa. Hayo sio maisha yako, hayo sio maisha yako, hayo sio maisha yako. That is not your life, that is not your life, that is not your life, that is not your life. Jesus, my God. 9 months. If you have never been in this situation, huwezi kunielewa. 9 months unakusanya mtaji wa biashara, alafu unapoanza biashara unakutana na hasara. If you have never been in this situation, huwezi kunielewa.
Kama haujawahi kuwa kwenye hii hali huwezi kuelewa.
Miaka 3 chuo kikuu, una uwezo mkubwa, alafu unamaliza, Kila ukienda kwenye interview you cannot make it.
3 years in university, you have ability and you graduate. Every time you go to interviews, you do not make it.
You cannot make it.
Haufanikiwi.
You cannot make it. Kila ukienda kwenye interview you cannot make it.
Haufanikiwi. Every time you go to an interview, you do not make it.
Kila ukikanyaga mahali popote ardhi inakukataa.
Wherever you go, the land rejects you.
Kila ukienda mahali popote wanasema wewe huwezi.
Wherever you go, they say you cannot.
Leo I standing on the gap.
Today I stand
Ninasimama mahali palipo wazi kwenye maisha yako nikisema that is not your life, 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 that is not your life. One day my son was sick in the hospital. Akawekwa ICU. Nilipofika nikamwangalia mwanangu, nikamwangalia mke wangu.
I looked at my wife as our son was in the ICU, and I said 9 months bearing this child, and then a small child to be placed in oxygen.
Nikahesabu miezi 9 ya kumbeba yule mtoto, alafu mtoto mdogo awekewa oxygen. Nilishindwa kuvumilia, nililia, nikaenda kwenye gari, nikasema, Father, hayo sio maisha ya mwanangu, hayo sio maisha ya mwanangu, hayo sio maisha ya mwanangu.
I cried and went into the car, and I said, Father, this is not my child's life. This is not my child's life. This is not my child's life.
Wiki 2 kukaa hospitali, hayo sio maisha yake.
2 weeks in the hospital is not his life.
Nikarudi hospitali, nikaenda nikamwekea mkono, nikasema, my son, that is not your life, that is not your life, that is not your life.
I went back to the hospital and placed his hand. And I said, my son, haya sio maisha yako. Haya sio maisha yako.
Na mimi nimetumwa leo nikwambie hivi, hayo sio maisha yako.
And I'm here to tell you, that is not your life.
Unadiskasi biashara inafika mpaka hatua ya mwisho, alafu inaharibika. Mungu aliyekuruhusu upite kwenye hiyo njia ya biashara ananiambia nikwambia ya kwamba kuanzia leo kila matokeo yanayogeuzwaga ya vikao hayatageuzwa tena in the mighty name of Jesus. Hayatageuzwa tena in the mighty name of Jesus. Hayatageuzwa tena in the mighty name of Jesus. I change your results. Ninayabadilisha matokeo yako.
Inabadilisha matokeo yako. I change your results. Nabadilisha matokeo yako. This woman akasema, sasa hivi ni asubuhi, niyemwangalia huyu mtoto, huyu sio mtoto wangu. Na mimi nimetumwa nikuletee mwangaza siku hii ya leo, nikuletee nuru siku hii ya leo. Angalia mahali mazingira ulionayo kwenye maisha, ausema man of God, ninakubaliana na wewe, haya siyo maisha yangu. Unaposema Baba Mungu, haya siyo maisha yangu, neema aliyoiachilia siku hii ya leo inaenda moja kwa moja kubadilisha maisha yako, inaenda kubadilisha hatua zako. Kuna watu walikurushia mawe wakasema jiwe linapofika huyu hataenda zaidi ya hapo. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus, walirusha kwa uwezo wao, na mwenye uwezo ana uweza, ila mwenye uweza ana uwezo. Ndio maana kwenye Wakorintho anasema yeye atatutufufua kwa uweza wake. Sijui kama unanielewa leo. Wanadamu wana uwezo wa kufanya vitu, lakini hawana uwezo wa kutenda. Wanadamu, they can do it but they cannot make it. Hawawezi, hawawezi wanadamu. Ah, ninawaambia wanadamu waliokuoromosha karabara hawataweza baada ya leo. Ndio maana Mungu anaumba kwa uweza wake, anaua, alafu tena Mungu huyo huyo ana uwezo wa kufufua. People wana uwezo wa kuua, hawana uweza wa kufufua. Huyu mwanamke akasema hapana, twende kwa mfalume Suleimani. Yuko mfalume Suleimani, na huyu mfalume Suleimani tunapoenda kwake, yeye ana uwezo, lakini kuna uweza wa kifalme Mungu ameweka mabegani mwake. Napozungumza uweza, ni sawa na amiri jeshi mkuu wa nchi. Akishaapishwa tu anapewa nyota zote, anakuwa ni chief commander, anakuwa ni amiri jeshi mkuu. Na akishakuwa amiri jeshi mkuu, akisema magharibi, wote magharibi, mashariki, wote mashariki. Wakasema hapana, yuko amiri jeshi mkuu aliyepewa neno la hekima na Yehova. Yuko amiri jeshi mkuu aliyepewa neno la hekima. Wakaenda kwa Suleimani, wamebeba mauti. Nisikilize, yule mwanamke alisema huyu sio mtoto wangu, mtoto akiwa anaonekana amekufa. Na mimi natangazia kila kilicho kinachoonekana kimekufa. Hujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unachokiona sio mauti, ni kivuli cha mauti. Unachokitazama sio mauti, ni kivuli cha mauti. Nasema changamoto ulionayo haiwezi kakumaliza, haiwezi kakuondoa. Sema kwa jina la Yesu, changamoto nilionayo haiwezi kunimaliza, haiwezi kuniondoa. Tamka mara tatu in the mighty name of Jesus. Sema changamoto nilionayo haiwezi kunimaliza, haiwezi kuniua. Father, show me a way. I declare in the mighty name of Jesus. Challenges, changamoto mbalimbali, changamoto mbalimbali ulizonazo haziwezi zikakumaliza, kwa sababu kuna kiti cha hukumu, kuna kiti cha hukumu, kuna kiti cha hukumu. Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mnanielewa raia wa mbinguni? Kabla tujafika mbinguni, lazima tuishi hapa, lazima tufurahie hapa. Waliogeuza matokeo yako, nimetumwa kwa tangazo la herufi kubwa ya kwamba hayo maisha walioyatengeneza siyo ya kwako. Aliyekupa maisha anayataka uyaishi baada ya leo, anataka uyasherekee baada ya leo. Are we in agreement in the mighty name of Jesus? Mwambie neighbor, this is not my life.
Unajua, at the end of any test there's a testimony.
Mwisho wa kila mtihani kuna ushuhuda.
Mwisho wa kila jaribu kuna ushuhuda. Mwambie jirani yako, this is not my life.
Tell your neighbor, haya sio maisha yangu.
Mwambie wewe unawakilisha watu wote wazuri na wabaya kwenye maisha yangu.
Tell them I represent all people in my life.
Ah, mwambie basi beba, beba uzuri kwenye maisha yangu.
And I represent goodness in my life.
Mgeukie afu mwambie haya sio maisha yangu.
Tell your neighbor, this is not my life.
Haya sio maisha yangu.
This is not my life.
You know the fun part before I drop the microphone, the fun part, the fun part.
Cha kufurahisha.
Walipofika pale kwa nani? Kwa Suleiman.
When they reached Solomon,
Kumbuka Suleiman ni tajiri,
remember Solomon was wealthy,
lakini Suleiman hakuomba utajiri.
but he did not pray for wealth.
Si kama unanielewa mtu wa Mungu.
I hope you understand.
Aliomba moyo adili.
He prayed for a heart of wisdom.
Alafu Mungu akamwambia kwa kuwa hujataka utajiri wala fedha Suleiman,
And God said, because you do not request for wealth, I will give you wisdom.
mimi nakupa hekima. Lakini hekima nayokupa ni hekima yenye uwezo wa kuamua.
But the wisdom I give you, which has the capability to enable you to decide,
In this life, hatua za maisha ya mwanadamu zinafungwa na kutegemezwa na nguvu ya kuamua.
this order, the steps of a man's life are tied to the power of decision making.
Mungu akamwambia Suleiman, nakupa neema ya kuamua.
And God told Solomon, I give you the grace to be able to decide.
Watu wataiona hekima, wataifuata.
People will see wisdom and seek it.
Listen to me.
Nisikilize.
Yule mwanamke mwenye yule mtoto,
The woman with the child, what she said
kitu alichokisema ni aliamua.
was what she is that she decided.
Wakati mwenzake ametoa hukumu ya mauti, haujanielewa, yeye akatoa hukumu ya kusema ya kwamba mimi mwanangu ni mzima.
When her fellow had given a verdict of death, she gave a verdict of deciding, my child is alive.
Nasema after today, nenda kahukumu mazingira, kaambie mazingira, I'm free in the mighty name of Jesus.
Baada ya leo,
Nenda kaambie hela, iambie hela, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Kesho wahi ofisini, ukifika kagonge mpaka mlango wa bosi wako kabla hajafika. Sema one day I'll be a boss.
go and knock at your boss's door and tell them, siku moja nitakuwa boss.
Bwana Yesu asifiwe. Wahi kwenye eneo lako la biashara, sema haya mauzo sio ya kwangu leo.
Go to your business and say, these sales are not mine.
Mauzo makubwa makubwa yakaandamane na mimi.
Big sales will come with me.
Mauzo mazuri mazuri yakaandamane na mimi.
Big sales will come with me.
Na mimi nakwambia kabla hujaolewa, kajiangalie kwenye kioo, mwambie Mungu, mimi uliniumba kwa mfano wako. Kuniumba kwa mfano wako, maana yako mfano wako we Mungu ni mamlaka. Mimi silingii uzuri wa pua wala uzuri wa rangi, bali dominion. Father, kwa mamlaka ulionipa ya kuitwa mwanamke, ulinipa ukuhani, ukanipa kuwa mke na ukanifanya kuwa mama. I declare good marriage. Na I declare good marriage. Waliosema utaolewa watashangaa harusi yako inafanywa ndani ya miezi 2. Kuna watu wanameremeta mwaka huu hujaisha. Kuna watu watameremeta kabla mwaka hujaisha. Hatutahitaji korobosakarapara. I declare in the mighty name of Jesus. Waliosema nyumba yenu watu hawataolewa, nenda ukawe wa kwanza wa kuingia na ndoa nzuri nzuri. Nenda ukawe wa kwanza wa kuvaa gauni jeupe na kutembea majestically. Na sisi kwa mamlaka tuliopewa na Yehova na serikali ya jamhuri ya kufungisha ndoa, tutafungisha kwa kusema alichokiunganisha Baba, hakuna mizimu itakayotenganisha, hakuna mazingira atakayotenganisha. Before the end of this year na kuingia 2026, I change your status. I change your status. I change your status. Nabadilisha cheo chako, nabadilisha jina lako. Huyu mwanamke akasema, hata kabla hatujaenda kwa Suleimani aliyekaa kwenye kiti cha uweza wa baba, huyu sio mtoto wangu. Na mimi nasema hivi, hiko ulichokipitia hakikuwa cha kwako, ilikuwa ni uvuli wa bonde la mauti. Kwenye mauti hatukai, kwenye bonde hatukai, ndugu zangu, kwenye bonde hatukai, kwenye bonde tunapita. Usinidharau kwa sababu niko kwenye bonde, usinidharau kwa sababu mtoto niliyembeba kwa miezi 9 nikazaa kwa uchungu anaonekana amekufa. Usinidharau.
Taarifa ulionayo ni amekufa. Taarifa yangu niliyebeba huyo mtoto ni hajafa. Inawezekana ni mimba ya kazi, inawezekana ni mimba ya biashara, ni mimba ya jambo fulani. I connect your spirit nikisema ya kwamba Yehova anasema hajafa, hajafa. Na huu ndio ujasiri tulio nao, na huu ndio ujasiri tulio nao. Tukimwomba anatusikia, tukisema anatusikia. Amenisikia nikikwambia ya kwamba hayo sio maisha yako, hizo sio hatua zako. La, mwambie jirani yako, na huu ndio ujasiri nilio nao ya kwamba ananisikia. Huku nyuma mnanielewa, huku nyuma mnanielewa ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao. 10 bilioni is nothing, bilioni 10 si kitu. As long ndani yangu nina picha ya bilioni 10, nitaenda zaidi ya hapo. As long ndani yangu nina picha iko ndani yangu. My Jesus, if you don't have a job, wiki 3 from now you will testify. Kama kuna biashara waga hazifiki mwisho, wiki 3 baada ya leo utatestify, utatestify, utatestify. Biblia haisemi huyu mwanamke alikuwa ameokoka hajaokoka. Biblia inasema tu alipoangalia asubuhi akasema, this is not mine. Hii sio ya kwangu. Wao wanasemaga hii nimekataa. Hii nimekataa. Na mimi nasema hivi, hiyo nimekataa kwa niaba yako, nimekataa kwa niaba yako, nimekataa kwa niaba yako. Machozi ya mwenye haki ni usiku, furaha yangu ni asubuhi. Machozi nitalia usiku. Huyu mama alilia usiku kucha, lakini my Jesus, I love Bible. Maandiko yanasemaje? Kilio huku nyuma, sio kuna nini yani? Ah, yani huku nikija huku vinashuka. Ah, this is not your my life. That is not your life, raia wa mbinguni. Ah, mbinguni hatutafika tumechoka, tutafika tuna mengi ya kumwambia Yesu. Tena ajapo tuhuzunisha, tutamwambia Mungu, kuna siku ulituhuzunisha, halafu watu wengi hawakuelewa, wakaungana kusema ya kwamba sitaenda popote, lakini nimekuja mbinguni. Mungu, nina mengi ya kukwambia. Kazi yangu ikisha nami niki na kufa. Sasa anaposema nitamjua Mwokozi, hatuta yani kwa alama ya misumari, maana yake ni nini? Yesu alipigwa misumari ili atupatanishe na mafanikio, ili atupatanishe. Kwa tukifika kwa Yesu atasema huyu ni wa kwangu, ametembea kwenye ahadi. Nasema hivi, hawatatusika, hawatatusika until wanaona shuhuda zetu, alafu wao watatangulia ili tuwawekee misiba mizuri mizuri. I declare today in the mighty name of Jesus, hayo siyo maisha yangu. Biblia inasema ya kwamba huyu mama hakuwa ameokoka, lakini ndani yake alisema huyu sio mtoto wangu. Kilio cha mwenye haki siku zote ni usiku, ni usiku, ni usiku. Haijalishi usiku ni mrefu kwa kiwango gani, lakini kutakucha. Mwambie jirani yako kutakucha, mwambie kutakucha, kutakucha. Let me finish this message. Biblia inasema ya kwamba that woman wakaenda kwa Suleiman. Kumbuka Suleiman amepewa uweza na Mungu. Suleiman ana nyota za kutosha, ndio chief commander, ndio chief commander, ndio amiri jeshi mkuu.
Solomon was the chief commander and he was wise.
He was the chief commander.
Akaanza kuwasikiliza wote wawili.
And he listened to both the women.
Akaanza kuwasikiliza wote wawili.
He listened to both the women.
Alafu akasema nileteni upanga.
And he said, bring me a sword and let me divide this child.
Alafu nigawanye hiki kitu. Unajua kitu kama sio cha kwako sio cha kwako.
If something is not yours, it's not yours.
Mwambie jirani yako, kitu kama sio cha kwako sio cha kwako.
Tell your neighbor, if something is not yours, it's not yours.
Mwambie cha kwangu ni cha kwangu.
What's mine is mine.
Cha kwangu ni cha kwangu.
What's mine is mine.
Cha kwangu ni cha kwangu.
What's mine is mine.
Cha kwangu ni cha kwangu.
What's mine is mine.
Cha kwangu ni cha kwangu.
What is mine is mine.
Tulikuwa tuko Israel, ndio nimeenda Israel 2014, sio na 15 kwa mara ya kwanza. Tukafika pale, nikakuta kuna Msomali mmoja amefika pale mahali pa Yesu, analia, anaongea Kisomali, anaongea Kiingereza hivyo hivyo, anaungaunga.
I met one Somalian. And he was crying and speaking.
Baadaye nikamuuliza, my brother, what's wrong with you? Akasema, wakati naokoka in my family waliniambia I cannot go far.
Nikamuuliza shida ni nini? And he said, familia yangu aliniambia sitafika mbali.
Lakini leo nilikuwa nawaambia nitafika mahali Yesu alikozaliwa.
And I told them, I reached the place where Jesus was born.
Lakini leo nimefika hapa Yesu alikozaliwa.
I have reached the place where Jesus was born.
That's why ninalia.
Ndio maana that's why I'm crying.
Listen to me today. Yuko afutaye machozi ya ndani, anayafuta machozi yako. Huyu mwanamke akasema, huo upanga ukiunyosha sitaki kipande, maana mimi sio wa kipande. My Jesus.
And that woman said, I do not want a piece of the child.
Wewe hujaelewa hii kitu. Akasema mimi sio wa kipande.
She said, I am not worthy of a piece.
Mimi sio wa kuwa na mshahara usiomaliza mwisho wa mwezi. Mimi sio wa kujenga nyumba miaka 10.
I am not to get a half salary.
Mimi sio wa kipande. Mimi sio wa kuwa na biashara inayoenda dusko dusko kidogo kidogo.
I am not of a piece. I am not to have a business that's struggling.
Hapana. This is not my portion. I deserve full portion.
Hii sio sehemu yangu.
Niko hapa nikwambia ya kwamba yule mwanamke akasema hapana, Suleimani mfalme, ni bora nikose kuliko kuondoka na kipande. Wangapi wanasema siko tayari kuondoka na kipande, nataka full option. Kuna raha ya kuwa na kitu full option. Kuna raha ya kuendesha gari yenye full option. Nakwambia, yani nakwambia hivi, baada ya leo nenda ukapate vyote, nenda ukapate vyote. Any evil spirit ambayo waga inakuzuia usipate vitu vikiwa vyote, I command in the mighty name of Jesus. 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 I command. Raise, niongee kwa namna gani? I command in the mighty name of Jesus. Kila kipande walichokitengeneza ili uweze kukipata, utapata kilicho kikamilifu. I declare receive kikamilifu. Pokea kikamilifu. If you believe this is your message, if you believe hayo sio maisha yako, nasema pokea kikamilifu. If you believe hayo sio maisha yako, pokea kilicho kikamilifu. Pokea kilicho kikamilifu. Pokea kilicho kikamilifu. If you believe hayo sio maisha yako, pokea kilicho kikamilifu. Ninayaambia mazingira yanayokusubiri, ninasema kila mahali with the voice of authority, kwenye mazingira yote uliopo, I speak with the voice of authority. Receive full portion, receive full package, receive full package, receive full package, receive full package, receive full package. Yesu akasemaje? Mwana akikuweka huru unakuwa huru, sio nusu nusu, kweli kweli. Na mimi nakutangazia leo ya kwamba unaondoka na mipango iliyo kamilifu kweli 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 kweli. Ulikoishia jana, go far. Ulikoishia juzi, go far. Ulikoishia jana, nenda mbali zaidi. Huyu mama akasema kilicho nusu sipokei. Na mimi nasema hivi leo, vya nusu nusu sio cha kwangu, sio cha kwako. Yehova aliyeruhusu ukawa hai mpaka leo, ndio Yehova anayesema hayo sio maisha yako. Yehova aliyekupigania katika maisha ya yatima, Katika maisha ya unyonge, Yehova aliyekupigania. Ziko nyakati ambazo ulisema haiwezekani tena, lakini Yehova akakusimamia. Kama nilivyosimama hapa juu, ndivyo nasema hivi, kakae kwenye eneo lako la juu, kakae kwenye eneo lako la juu. Go and sit there. Nenda kakae juu, kakae juu in the mighty name of Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Evil spirit check out. Evil spirit check out. Roho za uchawi, roho za uharibifu, roho za uchawi, I command out, I command out. Kila kilichogeuzwa na kirejesha, kila kilichogeuzwa na kirejesha. I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration. Urejesho, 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 urejesho. I speak restoration today. I speak restoration today. I speak restoration today. Karejeshewe zaidi ya mara ya kwanza, karejeshewe zaidi ya mara ya kwanza. Ninatangaza kwenye miimo ya malango ifunguke sasa, ifunguke sasa. I make a way for you now. Yehova anaitengeneza hiyo njia kwa ajili yako sasa, in the mighty name of Jesus. That woman akasema, naacha kila kitu. Mfalme akasema, kilicholeta hapa ni hukumu. Aliyechukua haki yako yeye hakuhukumu, yeye aliiba. Ila wewe ulipopokea taarifa asubuhi, ulipoamka ulihukumu matokeo kabla hujaja kwenye hiki kiti. So listen, mwenye mtoto ni huyo hapa. Yule mwanamke akaondoka na mtoto wake, alilala akiwa ajulikani kwenye ikulu ya mfalme. Aliamka akapelekwa kwenye ikulu ya mfalme na ameingia paka kwenye historia ya maandishi kwenye Biblia. Nisikilize siku hii ya leo, maybe umekuja hapa hata CEO hakujui, maybe umekuja hapa hakuna hata kiongozi anayekujua ofisini, wanakuchukulia so easy, wanakuchukulia wanavyotaka. Unavyoondoka hapa, kakutane na phone call ya kiongozi, kakutane na mtu ambaye uli admire ukutane naye kwa muda mrefu. Email yako ikapokea ujumbe, kapokea ujumbe in the mighty name of Jesus, kapokea ujumbe in the mighty name of Jesus, kapokea taarifa nzuri in the mighty name of Jesus. Receive good news, receive good news, receive good news, receive good news, receive good news. Pokea taarifa nzuri, pokea taarifa nzuri. I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration, I speak restoration. Natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho. Restoration, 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 restoration. Urejesho, urejesho, urejesho. I speak restoration. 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 Receive restoration. Receive restoration. Receive restoration. Receive restoration. I'm telling you, maybe we are nobody. Maybe hata HR anayekujua ofisini ni wa level 1. Nobody knows you. Nobody acknowledges you. No matter you're a certified working person. Listen to me today. Kama vile ambavyo kila mwandishi wa kitabu pale mwanzoni mwa kitabu chake waga anatambua mchango wa watu muhimu kwenye maisha yake. I declare after today, ninalifuta jina lako mahali ambako ulionekanika hauna umuhimu. Naliandika jina lako mahali ambako utaonekanika una umuhimu mkubwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I'm telling you, mfalme angepewa nafasi, chagua mwanamke jasiri mwenye maamuzi, angesema ni huyu aliyekuwa na mtoto. Listen to me today. Na huu ndio ujasiri tulio nao.
Ondoka with the confidence before the Lord. Ondoka na ujasiri ya kwamba nothing is impossible, nothing is impossible, nothing is impossible, nothing is impossible. Hakuna lisilowezekana in the mighty name of Jesus. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. We are in the battlefield. We are in the battlefield. Kwenye haya maisha, every day we are in the battlefield. Every day vita haziwezi kuisha. But I'm here to tell you, we have a chief commander. We have a chief commander.
I'm a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander.
We have a chief commander.
Oh, Jesus, if you call my name, I'll answer a billion times.
I will answer, my Lord, I will answer. I'm a soldier, Lord. I'm a soldier.
I'm a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times. I'm a soldier. The voice, Jesus, if you call my name, I will answer. I'm a soldier. My name, I'm a soldier at the battlefield. I will answer. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion. Who is calling my name? Oh, Jesus is calling my name. Jesus, if you call my name, who is calling my name?
You are a soldier.
Oh,
You are a soldier in the battlefield.
Jesus is calling my name. Jesus, if you call my name, who is calling my name? Jesus is calling my name. Jesus, if you call my name,
I'm a soldier. I'm a soldier in this generation.
I'm a soldier
You are a soldier. You are a soldier.
ready to hear. Say, I'm a soldier on the battlefield, ready to hear. Who is calling my name?
This is your time.
Jesus is calling my name.
This is your season.
Oh,
This is my season. This is your time.
Jesus, if you call my name,
You are a soldier. You are a soldier. You cannot lose that battle. You are a soldier. You cannot lose this battle.
who is calling my name?
Receive extra miles.
Oh, Jesus is calling my name.
Receive extra marriage. Receive extra marriage. Receive my Jesus.
Jesus, if you call my name, I will answer. Who is calling my name?
This is your season. Haya ni majira yako. Wakati wa kubariki ni sasa.
Hey!
Hear the voice of the commander. Hear the voice.
Jesus, if you call my name,
Hear the voice.
Jesus, Jesus, Jesus.
To hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call, I will answer. I'm a soldier.
You are a soldier. You are a soldier in the battlefield.
Hey, Jesus,
You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier. You are a soldier, Lord.
who is calling my name? Jesus is calling my name.
You are a soldier.
Oh, oh.
You are a soldier. Receive the grace to overcome. Receive the grace to overcome.
Who is calling my name?
Receive the grace to overcome.
Oh, oh.
Receive the grace to overcome. Receive the grace. Receive the grace.
Jesus, if you call my name,
Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace to overcome. Receive the grace.
oh, Jesus is calling my name. Oh.
My prayer is very simple. Restoration of your perfect results. That's my prayer today. Kila matokeo yaliyogeuzwa, unapoondoka siku ya leo, unaondoka na matokeo yako yaliyo sahihi. It was during morning hours and not the evening hours. Yule mwanamke akasema, huyu sio mtoto wangu. It was during morning hours. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni asubuhi. Go back home with a full joy. Ondoka na furaha iliyokamilika siku ya leo. Ondoka na furaha iliyokamilika siku ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Malango yako yako wazi. Nenda ukavune, nenda ukasherehekee, nenda ukakutane na matokeo yakakupokee marangoni, marangoni mwako matokeo yakakupokee. Chukua sadaka yako leo. You are a soldier in the battlefield. Ukichukua sadaka yako utasimama. Na Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa tunatoa sadaka zetu, tutapewa na bahasha maalum kwa ajili ya semina Dunamis ambayo tunayo kuanzia wiki ijayo tarehe 22. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utapewa sadaka yako maalum kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jumapili ijayo ukija, tutakuwa na maombi kwamba Mungu kupitia sadaka hiyo, kile ambacho Mungu amekiandaa kwenda kufanyika kwenye hiyo semina kikafanyike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii ni semina yetu ya kwanza ya Dunamis. Kwa hiyo ni semina ambayo ni malimbuko pia mbele za Bwana. Kwa hiyo kitu kikishakuwa ni malimbuko, maana kimebeba shina na mzizi. So prepare yourself, jiandae. Mwambie jirani yako jiandae kwa ajili ya Dunamis. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi siku ya leo, pokea sadaka zetu hizi na uzitakabari. Sadaka hizi Mungu zikanene mema kweli kweli. Sadaka hizi Mungu zikahubiri mema, ya kwamba matokeo yaliyo halisi yamerejeshwa kwenye maisha yetu. Matokeo yaliyo halisi yamerejeshwa kwenye maisha yetu. Mwenye uwezo wa kuumba una uwezo wa kufufua. Hata yale matokeo yalionekanika yamekufa, Mungu umeyarejesha siku ya leo. In the mighty name of Jesus Christ I pray. Amen, amen, amen. Karibu.
Wangapi mmebarikiwa na ibada ya leo? Yeah. Amen. Naomba niombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunasema asante. Asante Baba kwa kuwa umeachilia neno lako siku ya leo from the beginning, ukasema ya kwamba Mungu naangalia neno lako likapate kutimizwa katika maisha yetu. Na Mungu na declare kwamba this word will be for manifest life katika watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa kuwa neno lako linaenda kubadilisha msimu wa maisha yao.
Lakini Mungu, I declare ya kwamba Mungu, matunda yataonekana kupitia kazi yako njema na neno lako ambalo umeachilia katika maisha ya watoto wako. Father, I release them to you na kusihi walinde, watunze, amani yako Mungu isiwapungukie. Create them a strong unit kwenye maisha yao na familia zao. Father God, I bless them, lakini pia nafunika kwa damu yako na kusihi walinde, watunze na ukuze ndani ya ufalme wako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Endeni kwa amani ya Bwana.